Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswat ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Jumamosi ndani ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa mfunguo mosi. Hivi punde tu tumetoka kukamilisha ibada kongwe, ibada tukufu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka ni imani yangu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutakabalia ibada zote tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Allah ajalie iwe ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yetu ya kidunia pamoja na akhera. Kama nilivyokuelezeni jana, mbele yetu hapa tunalo tukio kubwa ambalo tunataraji kulifanya kuanzia tarehe 24 na tarehe 25, na kilele chake itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi huu wa 4. Tukio lenyewe tunakwenda kufanya duaul basmala. Hii ni dua inayoitwa albasmala. Albasmala ni kifupi, kirefu chake ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kama vile mtu aseme alhauqala. Mtu anaposema alhauqala, maana yake la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hivyo basi maneno haya huwa yana kifupi chake. Kwa hiyo tunaposema duaul basmala, maana yake ni dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tunachokikusudia hapa, dua hii mushtaqatu min Bismillahir Rahmanir Rahim, imezalishwa, imenyambuliwa kutoka kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaposema dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim, tunachokikusudia ndani ya dua hii kuna ayatul Qur'aniya, aya za Qur'ani ambazo ni munasaba na hii dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini ndani yake kuna adhkar zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni munasaba na Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lakini ndani yake kuna asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni munasaba na bismillahir rahmanir rahim. Hivyo basi tunakwenda kufanya tukio kubwa miongoni mwa matukio makubwa yaliyowahi kufanyika katika kituo hiki. Lengo kuu ni kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu ni kumbembeleza Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni kumwomba Allah akidhi haja zetu. Wagonjwa waponywe kwa bismillahir rahmanir rahim. Wenye matatizo ya kiuchumi Allah awafungulie kwa siri ya bismillahir rahmanir rahim. Wenye matatizo ya kibiashara, kazi, mahusiano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakidhie haja yao kwa siri ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tarehe 24 na 25 na 26 tunakwenda kufanya tukio kubwa. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia tukio hili atupe yale tunayoyatamani. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Jana tulieleza wanawazuoni baada ya kufuatilia siri zilizojificha kwenye bismillahir rahmanir rahim hawakuiacha hivyo hivyo bismillah, wakapata dua inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja, dua ya bismillahi kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akidhi haja, atatue changamoto za kimatatizo zinazowakabili wanadamu. Sasa miongoni mwa utukufu, ubora, faida ya duaul basmala huwa inatumika litafriji lkurabi walhumumi, kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faraja ya matatizo na dhiki. Yaani wakati wowote wewe ukiwa una dhiki, una shida, una matatizo, unaweza kutumia duaul basmala kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo hayo. Imepokelewa kutokana na Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha waqa'ta fi warata, utakapotumbukia wewe kwenye shida yoyote. Hapa imetumika nakira, kwenye shida yoyote ile, iwe ni shida ya maradhi, uwe ni ugumu katika uchumi, iwe ni kuharibikiwa biashara, iwe umevurugikiwa mahusiano, iwe una tatizo la kikazi. Idha waqa'ta fi waratatin, Mtume anasema utakapotumbukia kwenye shida ya aina yoyote, faqul bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tamka maneno haya. Kwanza useme bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na wala hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah aliye wa juu aliye mtukufu. Ukitamka maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min anwa'i albalaya, hakika Mwenyezi Mungu atakuondolea kwa kutamka hivyo yale, yani aina ya mabalaa anayoyataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuondoshea kwa kusema tu bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo wanawazuoni walipoipitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuiacha bismillahi, wakafuatilia siri zilizomo ndani ya bismillahir rahmanir rahim, wakapata dua nzima nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja, dua ya bismillahi Kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatue shida, na ndio tunayokwenda kuisoma. Operesheni yake itaanza kuanzia tarehe 24 na 25 na kilele chake itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 4. Hizi siku mbili, 24 na 25, operation itafanyika jioni baada salati al-asr. Lakini kilele chake ile tarehe 26 dua itafanyika kuanzia asubuhi na inakwenda kukoma saa 7 mchana. Dua ul-basmala sio dua ya kukosa. La umuhimu kwako wewe siku hiyo, jinyenyekeze sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hudhurisha sana moyo wako, uelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yako wewe iwe ni kumbembeleza Allah Tabaraka wa Ta'ala. Zito kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo liwe, yeye huwa anatumia herufi mbili tu, ile herufi ya kaf na nuni, anasema kun, kuwa, kisha lile jambo linakuwa mara moja. Lakini anakutazama wewe, unyenyekevu wako, kuhudhurisha kwako moyo, ndio anatazama. Kwa hiyo sio siku ya kuachwa hivi hivi, ile ni siku ya wewe kuhakikisha unalenga shabaha juu ya matatizo yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anakuwa msaada mkubwa wa kuyalenga matatizo kwa shabaha utakayoitumia siku hiyo. Na shabaha yenyewe si nyingine isipokuwa ni duaul basmalat liqada'il haja. Hiyo ndio shabaha utakayotumia siku hiyo. Wanawazuoni wanatueleza albasmalatu mujlibatu kathiratu min alhasanati. Hii bismillah hii inavuta mema mengi, inavuta mazuri mengi. Bismillah ikitumika vizuri inavuta mali. Bismillah ikitumika vizuri inavuta wateja katika biashara. Bismillah ikitumika vizuri inavuta milango ya kheri katika kazi zako, inavuta kheri kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanasema albasmalatu tujlibu kathiratu min alhasanat. Bismillah inavuta mema mengi, inavuta kheri nyingi, inavuta mazuri mengi. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Huraira, aliwahi kumwambia Abu Huraira. Huyu ni sahaba Mtume alopokea hadithi nyingi. Sasa Mtume aliwahi kumwambia Aba Huraira, akamwambia ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, idha tawadhaata, unapotaka kutawadha, faqul bismillahir rahmanir rahim, sema bismillahir rahmanir rahim. Fa inna hafadhataka, hakika malaika wako wenye kuhifadhi matendo yako unayoyafanya, wenye kuhifadhi matendo mema, la tastarihu an taktuba laka alhasanati, huwa hawapumziki kukuandikia wewe mazuri, hata tafrugha, mpaka pale utakapomaliza hiyo bismillahir rahmanir rahim. Yani wewe ukiwa unasema bismillahir rahmanir rahim, wale malaika wale wenye kuhifadhi matendo yako mema, yani ukifanya jambo jema wanaandika, hawa malaika hawa, maadhali wewe unasema bismillahir rahmanir rahim, huwa hawapumziki mpaka utakapomaliza kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa niambie, umekaa umesema mara 100, umesema mara 200, umesema mara 300, wamekuandikia mema mangapi malaika hao? Lakini Mtume akasema wa idha ghashaita ahlak, na utakapotaka kumuingilia mkeo, faqul bismillahir rahmanir rahim, basi sema bismillahir rahmanir rahim. Fa inna hafadhataka taktubu laka alhasanati hatta taghtasila min aljanaba, hakika malaika wenye kuhifadhi matendo yako watakuandikia wewe mazuri mpaka pale utakapooga janaba.
Kama jimai uliifanya saa 3 za usiku na ukalala hali ya kuwa hujakoga janaba mpaka ule wakati wa alfajiri, basi kuanzia ule muda wa saa 3 mpaka alfajiri, hawa malaika wenye kuhifadhi matendo yako mema na kukuandikia watakuwa wanakuandikia mambo mazuri mpaka pale utakapokwenda kuoga janaba. Sasa wanawazuoni walipoyapitia haya ya ubora wa bismillahir rahmanir rahim, hawakutaka kuiacha bismillahi hivi hivi, bali wakaangalia katika ayatul Qur'aniyya na katika adhkar na katika adiya almaathura ani nabii sallallahu alaihi wasallam, wakapata dua nzima nzima inayoitwa duaul basmalati liqadai lhaja. Ndio dua ambayo tunakwenda kuifanya Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tarehe 26, na operesheni yake itaanza tarehe 24 na tarehe 25. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuengaenga, kutujalia umri na siha, ili tuweze kudiriki siku hiyo, tuweze kuyadiriki mazuri haya. Tusemeni amin. Sasa wanawazuoni wanatuambia fal ityanu bil basmalati fi mawatini kathira, kile kitendo cha kuleta bismillahi katika maeneo mengi, la taj'alu lishaitani tariqan wala sabila, kitendo hicho hakimpi mwanya, hakimpi njia shaitani, lilhudhuri au ljulusi fi dhalika almautin, hakumpi nafasi ya kuhudhuria au ya kukaa katika sehemu hiyo. Kwa mfano leo hapa sisi tuseme bismillahi rahmani rahim kwa wingi, basi kitendo hiki sisi tutakachokifanya hapa cha kuleta bismillahi rahmani rahim kwa wingi, kuna mnyima mwanya, kuna mnyima njia shaitani ya kukaa mahala hapo, kuna mziwia shaitani kuhudhuria kwenye majlisi hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine tukufu akasema hivi: idha dakhaltum buyutakum, pindi munapotaka kuingia kwenye majumba yenu. Nisikilize vizuri, sio unajiingilia tu ndani ya nyumba. Idha dakhaltum buyutakum, pindi mtakapotaka kuingia kwenye majumba yenu, fasallimu ala ahliha, cha kwanza wasalimieni watu waliomo ndani ya majumba hayo, wasalimieni watu wake. Wa idha ta'imtum, na pindi mnapotaka kula, fadhkuru smallah, basi litajeni kwanza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ahadakum idha sallama hina yadkhulu baitahu, hakika mmoja wenu anapotoa salamu pindi anapoingia nyumbani kwake, wa dhakara smallahi ta'ala ala ta'amihi, na akalitaja jina la Mwenyezi Mungu pale anapotaka kula chakula chake, akalitaja jina la Allah. Qala shaitanu li ashabihi, shaitani huwaambia jamaa zake. Huyu ibilisi mkubwa huyu huwaambia wafuasi wake, la mabita lakum hahuna wala asha, nyinyi wafuasi wangu hamna nafasi leo ya kulala hapa na wala hamna nafasi ya kula chakula hapa. Hawa mabwana tayari wamekushapiga bismillahi rahmani rahim kabla ya kula chakula. La mabita lakum hahuna wala asha, hivyo basi hamuna nafasi ya kulala katika nyumba hii wala hamna nafasi ya kula katika nyumba hii. Nendeni kwenye nyumba nyingine ambazo watu hawakupiga bismillahi wala hawakutoa salamu, kuyatolea salamu hayo majumba. Nendeni kwenye majumba mengine, mtalala na njaa nyinyi. Huko muhuenda mkapata fursa ya kula na mkapata fursa ya kulala. Sasa Mtume anasema wa idha lam yusallim ahadukum, lakini kama mmoja wenu hakutoa salamu pale anapoingia nyumbani kwake, walam yadhkur isma Allahi ta'ala ala ta'amihi, na ikawa hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye chakula chake, Qala shaitani, shaitani husema kuwaambia jamaa zake, adraktumul mabita wal asha, mmepata mahala pa kulala na mmepata mahala pa kula. Sasa sisi tuliopo hapa kila mmoja aiulize nafsi yake. Ukitoka hapa, kwa mfano umetoka hapa kwenye dua, unakwenda nyumbani kwako huko, utaingia nyumbani kwa kutoa salamu au utajiingilia tu? Yaani ukishafika wewe sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata kama hakuna mtu, kuna malaika mle wataitikia. Kuna majini waliokuwa wema wamekuja kwenye nyumba yako washirikiane na wewe kufanya ibada, wataitikia. Na kama kuna familia yako itaitikia. Kisha wakati wa kula, kabla ya kula sema bismillahir rahmanir rahim, kisha kula. Ukisema tu hivyo, Ibilisi anawaambia wafuasi wake, la mabita lakum hahuna wala ashaa, nyinyi hamna nafasi leo ya kulala hapa wala kula chakula. Ukishatoa salamu, kishapiga bismillahi. Kwa wanawazuoni walipoipitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kumbe bismillahi si jambo la kuachwa hivi hivi. Wakakaa riadhati nyingi tu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape firasa ili waweze kutambua adhkari na auradi na ayati alqur'aniyya na al-ad'iyatul ma'thura ani nabii sallallahu alaihi wasallam ambazo ni munasaba na bismillahir rahmanir rahim. Ndio wakaipata sasa dua inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja, dua ambayo tunataraji tutaifanya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wetu huu wa 2026, na operesheni yake itaanza tarehe 24 na tarehe 25. Tarehe 24 na tarehe 25 itakuwa ni jioni baada salati al-asri, lakini tarehe 26 ambacho ni kilele chake itakuwa ni asubuhi, na zoezi zima linakwenda kukoma saa 7 mchana. Hiyo ni bismillah, na inazo faida nyingi sana hii bismillah. Sasa kama bismillah ina faida nyingi, dua yake ndio zaidi, kwa sababu ni bismillahir rahmanir rahim yenyewe, lakini pamoja na nyongeza ya adhkar, aya za Qur'ani, asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni munasaba na hii bismillahir rahmanir rahim. Miongoni mwa faida zake tunaambiwa mandawama ala qiraatiha, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 150. Nisikilizeni vizuri, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 150, hii itakushinda wewe kukaa na tasbihi yako bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 150 kula yaumin sabahan wa masaa. Ukafanya hivyo, akafanya hivyo huyo mtu kila siku asubuhi na jioni mara 150, asubuhi mara 150, jioni mara 150. Ruziqa alhaibatu inda aluluwi wa sufli, mtu huyo ataruzukiwa personality, hadhi fulani kwa watu wa juu na watu wa chini, ataheshimiwa, watamuona ni mtu mwenye thamani. Ukiamka asubuhi umeswali salati alfajiri, umemaliza, umefanya dhikri zinazostahiki, lete bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 150. Jioni umemaliza salati al-isha, kabla ya kulala bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir mara 150. Allah anakuruzuku personality wewe, heshima, hadhi, utathaminiwa na watu wa juu na watu wa chini, wote watakuthamini. Na ndio maana wanawazuoni hawakuiacha hivi hivi, wakaipatia dua yake inayoitwa duaul basmala liqadai lhaja. Lakini pia tunaambiwa mandawama ala qiraatiha, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 786 limuddati sab'ati ayami mutawaliyati, kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana, usikatishe. Mathalan ukianza leo Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 mfululizo kwa muda wa siku 7, ala niyati jalbil khairi, kwa nia ya kuvuta kheri. Tunaposema kheri ni neno pana. Mali ni kheri, afya ni kheri, biashara ni kheri, ndoa ni kheri, kazi ni kheri. Ala niyati jalbil khairi, unaisoma bismillahi mara 786 kwa nia ya kuvuta kheri, wadafu shari, na kwa nia ya kuondoa shari. Tuqdha hajata, mtu huyo atakidhiwa haja yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Silaha kumbe tunazo. Kuna mambo mengine si mpaka uende kwa mganga, si mpaka uende kwa shekhe akakuombee dua, ni wewe mwenyewe kudumu na bismillahi rahmani rahim. Ukiipiga mfululizo mara 786 kwa muda wa wiki moja, basi unavuta kheri zote na unaondosha shari zote. Sikuambii kama utaufanya huu kuwa ndio uradi wako sasa kila siku, maisha yako wewe ukawa ni hivyo tu. Ni kheri ngapi utazipata wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu hii sasa ndiyo maana wanawazuoni hii bismillahi hawakuiacha hivi hivi, wakaitafutia dua ambayo inaitwa duaul basmalati liqadai lhaja. Ndani ya hiyo dua kuna adhkari munasaba na bismillahi rahmani rahim, kuna asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Allah munasaba na bismillahi rahmani rahim, kuna ayatul qurania munasaba na bismillahi rahmani rahim. Hii ndiyo dua ambayo tutaifanya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Operation yake itaanza tarehe 24 na 25. Operation siku mbili, itakuwa ni baada salati al-asri, lakini dua yenyewe tarehe 26 ni Jumapili, itakuwa kuanzia asubuhi na kilele chake itakuwa ni jioni. Hiyo ni bismillahir rahmanir rahim. Ndio uzuri wa kituo hiki, tunapeana na faida, wewe mwenyewe unafanya huko nyumbani. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kudharau kikao kama hiki, lakini kina faida kubwa sana. Wewe unaweza ukajikuta unaishi katika hali ya salama na amani, maisha ya faraja, kwa sababu ya faida unazozipata hapa. Lakini tunaambiwa mandawama ala qiraatiha inda naumi, atakayedumu kuisoma bismillahi wakati wa kulala mara 21, kila unapotaka kulala wewe ukaileta mara 21, amanahu Allahu fi tilka lailati minash shaitan, Mwenyezi Mungu atampa amani mtu huyo katika usiku huo, amani ya kumlinda kutokana na shaitani, wa minasariqa, na kumlinda kutokana na wezi, hawatomuibia, wa min mauti lfajaa, na atamkinga kutokana na kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla sio kizuri, hujaasha usia, hujaweka mambo yako sawasawa. Kile kifo cha kuugua unapata taarifa ni kifo kizuri hicho. Hata kama ni tauba utaleta. Na ndio maana salafu salihin walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na kifo cha ghafla. Sasa miongoni mwa yale atakayokulinda Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudumu juu ya kuisoma bismillahi mara 21 kila siku unapotaka kulala, kwanza anakuepusha na shetani usiku huo, anakukinga na wezi usiku huo, lakini anakuepusha na kile kifo cha ghafla. Wayadfau anhu kulla albala, na mtu huyo ataondoshewa kila aina ya mabala. Kuleta bismillahi rahmani rahim. Kitakachotufanya sisi tushindwe ni ule uvivu, ni ule uzembe, ni kutokuamini. Lakini sisi tumepewa silaha bwana. Lakini pia tunaambiwa man qara'aha fi wajhi dhalimi au aduwi 50 marra, atakayeisoma bismillahi mbele ya adui yake, mbele ya mtu ambaye ni dhalimu anataka kumdhulumu. Yani unamuona adui yako ni huyu hapo, labda pengine mko naye mahakamani, mwataka kusimama kwa ajili ya kesi, umemuona huyu hapo, wewe ukaleta bismillahir rahmanir rahim mara 50. Labda mtu anataka kukudhulumu, munashtakiana mahala, ukaleta bismillahir rahmanir rahim mara 50 mbele yake kwa nia hiyo, adhallahu Allahu wa ahanahu, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha huyo adui yako, atamfedhehesha. Silaha tunazo. Una kesi yako, sio mpaka uje kwa Sheikh Abu Jadawi. Silaha hizi hapa unaweza ukafanya nyumbani kwako wewe. Kwangu mimi labda ni mazito makubwa yamekuelemea, ndio unakuja kuyashtakia. Mambo mengine ni kufanya wewe mwenyewe pale nyumbani pale. Sasa kwa sababu ya uzito huu, ndio maana wanawazuoni hawakutaka kuiacha hivi hivi bismillahi, wakatupatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqadai lhaja. Lakini pia tunaambiwa man qara'aha ala ayi waja'in kana, yoyote atakayeisoma hii bismillahi kwa maradhi, maumivu yoyote yawayo, una maumivu ya aina yoyote, ukaisoma hii bismillahi mara 100 limuddati thalathati ayami, kwa muda wa siku 3 mfululizo, wewe wasoma bismillahi, zala alwaja'u biidhnillahi ta'ala, yale maumivu, yale matatizo, maradhi yataondoka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuradi tu isome bismillahi kwa ikhlasi na kwa kumnyenyekea Allah, na wewe mwenyewe ukiwa na yakini kwamba hiki ninachokisoma kina msaada mkubwa sana kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maumivu ya aina yoyote, maradhi ya aina yoyote yataondoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini tunaambiwa waman qara'aha, na atakayeisoma bismillahir rahmanir rahim mara 786, na hii ndio idadi ya bismillah, mara 786. Ukiweza fanya hivyo, ala qadahi min almai, ukaisoma hii bismillah mara 786 kwenye kata ya maji, kama ni girasi, girasi ya maji, kama ni kikombe, kikombe cha maji, kama ni jagi, jagi la maji, unasoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 786. Wasaqahu liman shaa, na akamnywesha yale maji yule anayemtaka. Na sio lazima umpe anywe yale maji, maanake anaweza kusema kwa nini unanipa yana nini haya maji? Unaweza ukatia kwenye chai, unaweza ukatia kwenye juisi, unaweza ukapikia chakula. Ndiyo makusudio ya kusema wasaqahu liman shaa, na akamnywesha amtakaye. Ahabbahu hubban shadida, basi huyo mtu atampenda mapenzi makubwa. Sio lazima uje hapa, shekhe, naomba dawa ya kuchoma, mume wangu kanibadilikia. Unayo bismillah wewe, na wewe ndio unampikia kila siku huyo mumeo, unampikia, unamchemshia. Chukua kata yako ya maji, glasi yako ya maji, naye tasbihi yako, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahman, mara 786. Tengenezee juisi, mpe anywe, atakupenda mapenzi makubwa sana. Hii bismillah ina siri kubwa. Ndio maana wanawazuoni hawakuiacha hivi hivi, wakaipatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqadai lhaja, dua ya bismillahi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukidhi haja. Taban, waman qara'aha ala mai, na atakayeisoma hii bismillahi kwa kuyasomea maji, washariba minhu balidul fahmi, kisha maji yale akanywa mtu mjinga ambaye haelewi masomo. Kuna watoto vichwa maji hawaelewi, akifika tu ubaoni mwalimu akishaanza kuandika hivi, yeye tayari anasinzia. Hata mwalimu akifundishaje yule mtoto haelewi. Sasa umechukua maji unayasomea ile bismillahir rahmanir rahim mara 786, washariba minhu balidul fahmi, na akayanywa maji yale mtu ambaye ni mzito kuelewa, akanywa yale maji. Inda tului shamsi, tena anakunywa ule wakati wa jua kuchomoza, limuddati sab'ati ayami, kwa muda wa siku 7. Akafanya hivyo, zalat baladatuhu, ule ujinga wake, ule uzito wake wa kuelewa ule utaondoka. Wahafidha kulla ma sami'ahu biidhnillah, na atayahifadhi kila anayoyasikia kutoka kwa mwalimu wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nataka niweke wazi, fanya hivyo kuyasomea yale maji inda tului shams, Wakati jua linafanyaje? Linachomoza, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi. Basi unamnywesha mjinga, unamnywesha mtu asiyeelewa, unamnywesha mtoto wako ambaye ni kichwa maji haelewi. Fanya hivyo bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanya kuwa na fahamu. Ufanye hivyo kwa muda wa siku 7, usione uvivu. Mara 786. Na kuna mtu mwingine pengine hajayakariri haya ninayoeleza. Haya yanarekodiwa haya. Utaingia tu Abu Jadawi Online TV. Unaweza ukaingia Manazil Online TV. Unayarudia vizuri. Hapa Sheikh alisema mara ngapi? Alisema wakati gani? Unajifunza we mwenyewe. Unayafanyia kazi haya mambo. Maisha ni vita, maisha ni mapambano. Yaani katika maisha haya sisi ni kama vile wasafiri tunaosafiri safari ndefu. Na katika safari yetu tunapitia changamoto nyingi humo, mabonde, milima. Tunapitia changamoto nyingi sana. Yaani tunatafutana katika maisha haya. Yaani wewe mwenye neema katika maisha haya, na wakati mwingine hata hiyo neema hauna, wewe unawekwa nafasi ya mnyama anayewindwa porini kule, na tayari mwindaji amekushamweka kwenye target yule mnyama, na yule mwindaji ana shabaha na ana silaha, tena silaha madhubuti kweli kweli, kaisha kuweka kwenye target. Kama haukuyumba kulia, haukuyumba kushoto, silaha ikiachiliwa lazima ikupate. Ndivyo tulivyo sisi kwenye maisha haya. Wapo watu wenye husuda, wapo watu wenye vijicho, wapo watu washirikina, wachawi, tayari wametuweka kwenye target sisi. Kuyumba kwetu kulia na kushoto ndio silaha hizi ambazo tunakuelezeni, zitumieni hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoeni. Lakini tunaambiwa man katabaha fi waraqa, atakayeiandika bismillahir rahmanir rahim kwenye karatasi, kisha ile karatasi akaisomea mara 101, mara 101 akaisomea. Wadafanaha fi zar'i, na akaenda akaizika kwenye shamba lake. Akhsaba dhalika zar'u, lile shamba litapata rutba. Wa hufidha min jamii al-afat, na litahifadhiwa na maafa yote yanayoua mazao. Wa hasalat fihi albarka, na itapatikana ndani yake baraka. Watu wanarogana mpaka kwenye mashamba, unalima heka na heka, lakini ukija kuvuna unapata gunia 2-3. Hii bismillah ni amana, unaweza ukaitumia na ukapata. Lakini tunaambiwa man katabaha wa wadaa fi shabakati sayyad, atakayeiandika na akaiweka kwenye nyavu ya uvuaji au kwenye ndoano ya uvuvi, ijtamaa ilaihi samaku min kulli makan, watakusanyika kwenye nyavu yake samaki kutoka kila sehemu. Yani watakusanyika kwenye nyavu yake samaki kutoka kila sehemu. Ndio kuna kile kisa cha shekhe mmoja alikuwa anadarsisha, akaelezea ubora wa bismillahi, kaeleza mambo mengi yanayohusu bismillahi, kaeleza siri nyingi zinazohusu bismillahi, mpaka akafikia kusema hii bismillahi, ukipiga bismillahi kwenye bahari au kwenye ziwa unaweza ukatembea juu ya maji, ukatembea juu ya bahari. Hii bismillahi, shekhe anawaeleza wanafunzi. Kumbe pale alikuweko mwanafunzi ambaye ni mvuvi. Yeye akasema mimi napata shida sana kwenda na masafina na majahazi, kumbe bismillah inatosha. Akenda baharini akapiga bismillahir rahmanir rahim, kuweka ule mguu wa kwanza akajikuta anatembea hazami, wa pili hazami, akaenda mpaka katikati ya bahari, kaweka nyavu yake. Siku hiyo akavua samaki wengi sana, akarudi nyumbani na faida nyingi ya samaki. Kisha akachagua samaki mmoja mkubwa, akapeleka zawadi kwa shekhe wake. Shekhe baadaye akamuuliza, vipi maana kulikoni? Akamwambia ni ile darsa ya bismillah ile, kwamba ukipiga bismillah unaweza ukatembea juu ya maji. Basi mimi nilifanya hivyo shekhe, piga bismillah nikatembea juu ya maji, kenda mpaka sehemu ambayo naamini kuna samaki wengi, kaweka nyavu yangu, basi nimevua samaki wengi. Sasa huyu samaki nimemleta kama hadia, kama sadaka yangu. Yule shekhe naye akasema, kumbe ni kazi nyepesi tu bismillah hii mimi naidarasisha, kumbe ina mambo makubwa. Na hapa ndipo mjue mtu unaweza ukafundisha mambo ambayo we mwenyewe huyaamini.
Kumbe huyu shekhe alikuwa anafundisha kitu ambacho hakiamini. Akasema kumbe ni hivyo. Kesho yake naye akaenda ile kupiga bismillahir rahmanir rahim, ile tambo ya kwanza tu anazama, ya pili anazama, kisha karibia mwili wote unazama. Jamani niokoeni watu, shekhe shekhe shekhe, wakaja wakamuokoa. Sasa kwa nini huyu alizama? Kwa sababu alikuwa hana ikhlasi, alikuwa hana yaqini. Yaqini ina msaada mkubwa sana. Yaani unapofanya kitu uwe na yaqini pia, uwe na ikhlasi. Ndivyo ilivyo hapa tunavyokuelezeni. Ukihudhuria kwenye dua hii una yaqini, una ikhlasi, utafanikiwa. Lakini kama huamini huwezi kufanikiwa. Sasa shekhe alizama kwa sababu alikuwa hana ikhlas, alikuwa hana yaqini. Yule mwanafunzi alofundishwa yeye akawa na ikhlasi, akawa na yaqini, ikamsaidia bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ina msaada mkubwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hata wavuvi wanaweza wakaitumia bismillahir rahmanir rahim, kwa sharti tu wawe na yaqini, wawe na imani, wawe na ikhlas. Lakini tunaambiwa waman katabaha fi waraqatin, na yoyote atakayeiandika hii bismillah kwenye karatasi, akaiandika kwenye karatasi mara 190, lilharbi, kwa ajili ya vita, anataka kwenda vitani, akaandika mara 190 kwenye karatasi. Wadakhala biha ma'riqa, na akaingia na hiyo karatasi kwenye uwanja wa vita, hali ya kuwa anayo ile karatasi. Fala yuhsalu ma'ahu dhararu, hakuwezi kupatikanwa pamoja na hiyo karatasi madhara ya aina yote. Yani hawezi kudhuriwa yule mtu maadhari anayo hiyo karatasi ambayo imeandikwa bismillahir rahmanir rahim mara 190. Lakini tunaambiwa man katabaha fi waraqati bayda, atakayeiandika hii bismillah kwenye karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari, kwa wino uliochanganywa bimiski wa zaafarani wa mai wardi, wino uliochanganywa na miski na zaafarani na maji wardi, wa bakharaha biludi wal ambar, na akaifukiza ile karatasi kwa udi na ambari, huku anaisomea bismillahir rahmanir rahim. Shekhe anasema fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye, ma hamalaha rajulu au imra'atun, hatoibeba karatasi hiyo mwanamume yoyote au mwanamke yoyote, illa yura fi a'yuni nnasi, isipokuwa ataonekana mtu huyo mbele ya macho ya watu, kalbadri lmunir, ni kama vile mwezi wa tarehe 13 au 14 au 15 unaong'aa. Yani ina maana kwamba atang'ara, atapata nuru. Wengine wanasema nyota yake itang'aa, wengine wanasema hivyo. Sayura fi ayuni nnasi kalbadri lmunir, ataonekana kwenye macho ya watu ni kama vile mbaramwezi yenye kung'ara. Wakana azizan muhibban inda nnas, na atakuwa ni mtu mtukufu mwenye kuheshimiwa mbele za watu. Mutaan fil awalim, tena mwenye kutiiwa katika walimwengu. Waman raahu ahabbahu wa qadha hawaijahu, na yeyote atakayemuona atampenda na atamkidhia haja zake. Ndiyo maana wanawazuoni walipoyaona mabora haya, hii bismillahi rahmani rahim hawakuiacha hivi hivi, bali wakaitafutia dua nzima inayoitwa duaul basmalat liqadai lhaja. Na hii dua ndani yake ndio pana adhkari nyingi kazifundisha Mtume ambazo wanazuoni wameona ni munasaba na bismillahi rahmani rahim. Pana asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Allah ambayo ni munasaba na bismillahi rahmani rahim. Pana adiyatu ma'thuratu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, dua zilizofundishwa na Mtume ambazo ni munasaba na bismillahi rahmani rahim. Sasa ukiunganisha, ukichanganya vitu vyote hivi ndio inapatikana duau el-basmala. Sasa mtu anaweza akasema, wewe umetueleza ubora wa bismillah, faida za bismillah, namna anavyoweza mtu kutatua changamoto zake za kimaisha, ushahidi uko wapi kwenye Qur'ani na Sunna? Maana mtu mwingine mpaka aambiwe qala Allahu Ta'ala, qala Rasul kwenye mambo ya tiba. Mambo ya tiba, Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema hivi, Mabniyu asasuhu mabniyu ala tajarubi. Mambo haya ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Kwanza ni utafiti. Tiba msingi wake ni utafiti, asikudanganye mtu. Yaani unaweza ukaifanyia utafiti bismillahir rahmanir rahim ukagundua kumbe ina faida 1 2 3. Kwa hiyo msingi wa tiba ni utafiti na majaribio. Kwanza unaifanyia utafiti bismillahi, unaona namna Mwenyezi Mungu alivyoeleza ubora wake na faida zake. Ukishaona hivyo umefanya utafiti, unafanya sasa wewe mwenyewe majaribio. Je, tukiandika hii mara 190 mtu akawa nayo akaingia kwenye vita inakuwaje? Unafanya majaribio. Je, ukisomea maji mara 786 ukamnywesha mtu ambaye unataka akupende kwa nia hiyo, unafanya majaribio. Sasa imefanyiwa majaribio na watu wengi wamenufaika, na huo ndio msingi wa tiba. Maadhali tu kile unachokifanya sio haramu, maadhali kile unachokifanya si katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, jitahidini sana, muambie na wenzenu huko ambao ni wazembe kuja katika dua hii kwamba kuna tukio kubwa linafanyika kuanzia tarehe 24 na tarehe 25 na tarehe 26, na tukio lenyewe duaul basmala liqadha'il haja itakayoambatana na operation ya Kisisina itakayofanyika 24 na 25. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki juu ya haya yote tunayoyaendea, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.